Yes, mtazamaji wa VOT Media, leo ni Novemba 7 mwaka 2023. Karibu sana tuyapitie magazeti hususan kurasa mahususi kabisa za michezo sanjari na burudani. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff, mimi naitwa Nahodha mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai. Karibu tuzungumze michezo. Bado furaha ni kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans. Kinyume chake ni kwamba furaha sio kabisa kwa upande wa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, jina ni moja tu VOT_media, lakini pia YouTube channel yetu ni VOT Media. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu ya VOT Media. Tuanze kutazama magazeti, kile ambacho kimeandikwa kwenye kurasa za kimichezo. Tukianza na gazeti Nipashe Michezo, habari kubwa zaidi hapa ni Simba watoa sababu kukubali kipigo Yanga, Gamondi atamba, Robertinho ajitetea, huku wana Simba wakisema sawa, lakini ni kikubwa sana. Imeandikwa pia kwa uzito hapa, Simba watoa sababu kukubali kipigo cha Yanga goli 4, goli 5-1, kwa maana tofauti ya goli 4, goli 5-1, mechi ambayo ilimalizika Jumapili. Na habari picha inaonekana wachezaji wa Yanga wakishangilia kwa mfumo wa kuonyesha tano. Kina Pacome yanaonekana hapa, kina Maxim pia, kina Jesus Moloko, Clement Mzize pia anaonekana kwenye habari picha hapa. Lakini kuna taarifa kwenye gazeti hili ya kwamba kipigo Simba Sports Club gumzo bungeni, kipigo kimetembea, kimesogea na kujongea mpaka bungeni. Kipigo Simba Sports Club gumzo bungeni. Dodoma kule shughuli imekuwa nzito kutokana na kipigo, na habari utaipata kwa uzito gazeti Nipashe michezo nao akiandika hivyo. Lakini gazeti la Habari Leo michezo, habari kubwa pia imeandikwa Yanga iko juu ya Simba. Habari imeandikwa hapa kwamba Yanga ipo juu ya Simba. Singida Big Stars ya ng'ara Kigoma mara baada ya ushindi kwenye mechi yake ya jana dhidi ya Mashujaa. Ushindi mnono magoli 3-1. Gazeti hili limeandika kwamba Singida Big Stars ya ng'ara Kigoma, lakini ushindi wa Yanga watua bungeni. Spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amepongeza timu ya soka ya Yanga kwa ushindi ambao walipata dhidi ya kikosi cha Simba wa magoli 5-1. Ushindi wa Yanga ukitua moja kwa moja bungeni. Hili ni gazeti Habari Leo michezo. Lakini kipa mabingwa kikapu kanda ya tano, ukurasa wa 22 itakuja taarifa yake, wakati stopa apanda viwango vya ubora, ukurasa wa 23. Hili ni gazeti Habari Leo michezo likiandika taarifa kwa kina zaidi. Lakini gazeti Majira michezo, habari kubwa, NBC yafurahia Kariakoo Derby, yatambulisha kampeni maalum, yajivunia mafanikio. NBC hawa ndio wadhamini wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania bara. Wenyewe wamefurahia Kariakoo Derby ambapo Yanga wameshinda, wakitambulisha kampeni yao maalum na wakijivunia mafanikio ya kuwa sehemu ya ligi hii ya Tanzania. Gazeti Majira michezo pameandikwa kwa uzito, lakini pia kuna taarifa kwenye gazeti hili ya kwamba Simba Yanga akili zote kwenye ubingwa, kila mmoja akitazama ubingwa mara baada ya mechi kumalizika. Simba anataka ubingwa, Yanga pia kadhalika anataka ubingwa. Ubingwa ndicho ambacho kinahitajika. Na gazeti Majira michezo habari imeandikwa kwa uzito kweli kweli. Gazeti Uhuru kweli daima michezo siku ya hivi leo Novemba 7 wenyewe wameandika 5-1 kichapo ilichokubali Simba dhidi ya Yanga katika ligi kuu bara juzi. Simba ilikuwa hapa. Mikwamo ya Simba inaonekana kwenye gazeti hili la Uhuru kweli daima. Wameandika hapa Simba ilikwama hapa, makocha wataja kilichowaua, Manula atajwa, viungo nao wamo, wapongeza ubora Yanga. Simba ilikwama hapa. Wapi Simba walikwama? Wa mwana Msimbazi walikwama hapa. Walikwama wapi? Walikwama hapa. Gazeti hili litakupa undani wa kina zaidi kujua kinachoendelea. Lakini pia kuna ratiba ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Saa 2 dakika 45 kuna mechi ya Dortmund dhidi ya Newcastle United. Shakhtar wanacheza muda huu dhidi ya FC Barcelona. Utapata pia undani wa taarifa. Lakini pia JKT Queens yataja njia ya nusu fainali.
Utaipata hapo ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Namungo ya mlinda kitambi ukurasa wa 23, na Mbappe ashauriwa kubaki Paris Saint-Germain ukurasa wa 22. Pia utapata undani wa taarifa kupitia gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanasport, wenyewe wakiandika habari za michezo na burudani peke yake. Na mimi ninalo hapa gazeti hili la Mwanasport kukujuza nini ambacho kimeandika ama wameandika kwa uzito wake siku ya hivi leo. Habari kubwa zaidi gazeti Mwanaspoti ni manoti yapotelea vyumbani, Barbara sasa imetosha. Ukurasa wa pili, manoti yapotelea vyumbani, Barbara anasema sasa inatosha. Lakini pia kuna ratiba ya ligi kuu siku ya hivi leo. Kwa maana kesho kuna mechi inafanyika kesho Jumatano, Coastal Union dhidi ya Yanga saa 12 na nusu jioni. Wananchi wako Tanga kunani pale, na gazeti hili limeandika la Mwanasport. Lakini pia imefichuka, Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hela ndefu. Imefichuka bana siri ya mnyama kula 5-0. Gamondi akiweka bayana kuhusiana na siri hiyo. Na gazeti hili ukurasa wa pili na ule wa 15 utapata ule undani wa taarifa. Lakini Azam tumeanza ligi nao pia wanasema hivyo. Ratiba ya ligi ya mabingwa barani Ulaya utaipitia hapa na utaipata kupitia gazeti la Mwanasport kile ambacho wameandika kwa uzito wake. Lakini pia kuna taarifa ya Arteta aambiwa malipo hapa hapa. Imeandikwa hivyo kurasa ya 18, Mikel Arteta na Arsenal yake. Utakuja kupata undani wa taarifa, lakini kuna mshangao hapa. Bruno Fernandes anasakwa huko Saudi Arabia. Nyota wa kikosi cha Manchester United. Mechi iliyopita aliwanusuru na kichapo akihakikisha kwamba wanapata ushindi wa alama tatu kwenye mechi ya ligi kuu pale nchini England. Ile ni gazeti Mwanaspoti ambalo linakamilisha pitio la kurasa za magazeti, ukurasa wa michezo na burudani. Mimi naitwa Northern Mstaarabu Jacob Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Tembelea mitandao yetu ya kijamii, nasisitiza sana kuhusiana na mitandao hii ya Facebook, Instagram na Twitter, jina ni moja tu la VOT_media. Vitu vizuri vyote vya ndani kwa maana chumba na sebule vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara. Unapata duvet, unapata mashuka, mazulia, sijui naeleweka vizuri, unapata kila kitu, carpet manyoya pale na kila kitu kizuri, mito, vyandarua. Mwisho wa siku unaishi katika mazingira ambayo yanatakikana wewe kuishi. Asante sana kwa kuwa na sisi, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.